Not the Super League of corruption, but the Super League of development. At the moment, Kenya is playing a Super League of corruption, playing with some of the most corrupt nations. Wanapambana huko na Nicaragua, sijui na DRC, sijui na huko nini, wacha usiseme hiyo tena. Tumesema Kenya icheze kwa Super League ya nchi ambayo zimeendelea zaidi, ili vijana wetu waweze kupata kazi. Our children deserve to get employment as a matter of right. And there's so many ways in which we can create jobs for our children. Na wale wezi ambao wanakwenda wanapora mali alafu wanakuja wanajivunia naye amebeba kila Jumapili anatafuta kanisa. Ati yeye anafanyia kazi Mungu. Ati yeye anafanya investment hapa. Wanaalika yeye ati wewe njoo, tunatafuta wewe. Hata waeleze hiyo pesa umetoa wapi?
Na mtazamaji, tukiendelea na taarifa zetu, kundi moja la wakongwe kutoka Naivasha eneo la Ndabibi limefanya maandamano hapa Nairobi katika bustani ya Uhuru kulalamikia kunyang'anywa shamba lao la ekari 3,000. Wakizungumza na wanahabari hapa Nairobi wakati wa kuwasilisha lalama zao katika afisi ya rais, wamemwomba rais kuingilia kati, wakilaumu baadhi ya mabwenyenye.
Imeenda na imerisiviwa na amekuelezea.
Sasa ile mtu tunalilia ni chief, ndio alitaja hiyo, ndio we mwenyewe ndio anaweza tukamulilia atusaidie. Alikataa kata. Tutalilia nani?